Ili tuendelee kuwa hai zaidi, ili tuendelee kuwa na neema zaidi ya Mungu. Tumekuja hapa ili tuweze kukumbushana habari hizi ambazo Mungu ametufanya tuwe hai kwazo. Hajatuacha hai kwa sababu labda tunatakiwa tufanye biashara. Ametuacha hai ili tuweze kumcha yeye. Hajatuacha hai ili tuendelee kulea watoto wetu. Ametuacha hai ili tuendelee kumcha yeye, kwa sababu ukianza kuangalia kwamba ukisema kwamba labda wewe uko hai kwa sababu ya watoto wako, unaweza kujua kwamba mbona kuna watu wanakufa, wanatuacha tutoto tuchanga wanakufa na wanatuacha.
Kweli.
Kwa nini wewe uko hai? Lazima ujiulize sana hilo swali. Kwa nini wewe uko hai?
Amen.
Mbona kuna watu leo hii wanakufa na anakata katoto amekazaa leo leo afu yeye anakufa katoto anakata. Wewe upo unalea watoto wako, ujiulize swali, kwa nini wewe unaendelea kuwepo mpaka leo hii? Ujue kabisa kwamba ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu ambayo imekufanya uwe hai.
Neema ya Mungu. Amen.
Sasa katika neema hiyo ya Mungu tungetamani kwamba wewe na maisha yako ujitahidi sana kujinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu ili Mungu aendelee kukupa neema zaidi, kwa sababu nje na mkono wa Mungu kwa kweli, kwa dunia ilipofika, magonjwa ni mengi, vifo vingi vinatokea. Unaweza ukafa kifo ambacho haukudhani kabisa, unaweza ukafa kama watu wengine walivyokufa kwa namna ya ajabu, lakini ukimtegemea Mungu utakuwa salama wewe na uzao wako.
Amen.
Kusema maneno haya, ninatamani kwamba ningeweza kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi kwamba kwa mtu ambaye atafuata maagizo ya Mungu, Mungu vile ambavyo ameahidi kumfanya awe mtu ambaye atakuwa salama sana duniani, lakini nje na kufuata maelekezo ya kimungu hawezi kuwa salama sana.
Au nimezidisha?
Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kuyafanya yote akuagizayo hivi leo, ndipo anasema baraka hizi zitaambatana na wewe. Ameahidi baraka nyingi sana ukizisoma katika mistari inayoendelea. Ameahidi kuwa mzima siku nyingi, kuwa salama siku zote. Lakini kwa nini watu wengi sasa wawako duniani, lakini unakuta mtu anapigizwa na magonjwa, ana shida mbalimbali? Ni kwa sababu hajataka kuyafuata maagizo ya kimungu yote, anayafuata nusu nusu. Ni kweli kanisani unaweza kuwa unaenda, lakini unaenda kanisani tabia yako bado hayajabadilika. Mungu hawezi kukutazama kwa sababu unaenda kanisani. Mungu anakutazama kwa sababu ya maisha yako. Mungu anakutazama kwa zile njia zako. Ukiacha dhambi, Mungu anakutazama. Lakini usipoacha dhambi, Mungu hawezi kukutazama, mtu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana unaweza kuwa unajiuliza, kwa nini mimi maisha yangu naumwa umwa, napigwa na hiki, unasema ni majaribu. Hapana. Jaribu kufuatilia njia zako, utakuta kuna kasoro. Ikiwa njia zako zina kasoro, lazima magonjwa yaje kwako. Lazima mimi mambo mibaya mibaya ije kwako, kwa sababu inasema hivi laana, Biblia inasema kwamba laana haimpati mtu pasipo sababu. Kwa laana zinapokujia unasema mimi nimelaaniwa. Umelaaniwa kwa njia zako, yaani maisha yako ndiyo yaliyokuletea laana, lakini sio mtu mwingine aliyekuletea laana.
Amen.
Na pia tena uondoe ile fikra kwamba kuna watu unakuta anasingizia kwamba mimi wameniloga sio nini.
Kweli.
Hauwezi ukalogwa kama unatembea kwenye njia za Mungu. Hauwezi ukalogwa kama unatembea kwenye njia za Mungu. Kweli. Mtu ukiacha njia za Mungu ndipo pale hata mchawi anapata nafasi. Lakini ukiishi katika kanuni za kimungu hata mchawi hawezi kuwa na nafasi. Kwa sababu Mungu ameahidi kumlinda mtu wake mahali popote atakapokuwepo. Na ni mtu yule ambaye anafuata kanuni za kimungu, sio mtu anayeenda kanisani. Kwenda kanisani ni hatua moja, lakini kinachohitajika ni mabadiliko ya tabia zako.
Amina.
Ukishindwa kubadili tabia zako, hata uende kanisani uwe mhudhuriaji sana, bado magonjwa yatakupata tu, shida zitakupata tu, kwa sababu Mungu hatazami kwenda kanisani, anachotazama moyo wako unaishije, ukiwa sokoni unatembeaje, maisha ya nyumbani kwako yakoje. Hicho ndicho Mungu anakitazama, na ndipo utalipwa sawasawa na matunda ya kazi zako. Jamani, watu wa Mungu.
Amen. Amen.